Husu. Wakati huo huo, msaidizi wa gavana Obado Michael Oyamo ataendelea kuwa kizuizini hadi Septemba 26 atakaposhtakiwa kwa tuhuma za mauaji.
Gavana wa Migori Okoth Obado akiwa ameandamana na familia yake akiwemo mkewe na watoto wake wawili pamoja na wakili wake na baadhi ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Migori, alikitumia kikao cha kwanza na wanahabari jijini Nairobi kujitenga na madai kwamba alihusika na mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
Have nothing and absolutely nothing to do with the cruel death of Sharon.
Hata hivyo, gavana Obado hakuwa mwepesi wa kuyajibu maswali kutoka kwa wanahabari. Na Obado alipokuwa akijitetea kwa wanahabari mapema katika mahakama kuu ya Milimani, mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya Sharon, Michael Oyamo, alifikishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Luka Kimaru. Hata hivyo, kufuatia ombi la upande wa mashtaka la kumtaka Oyamo aendelee kuzuiliwa na polisi ili kuruhusu uchunguzi zaidi, juhudi za mawakili wake Oyamo kumtaka aachiliwe kwa dhamana ziliambulia patupu.
It is not our wish for the suspect to be in this kind of situation, but the public have taken great exception on how the victim herein was tortured and brutally murdered, and want the culprits to be brought to book. And that will only happen if we have conclusive and thorough investigations.
The subject may be released on bond or bail on reasonable conditions pending charge or trial, unless there are compelling reasons not to be released. My Lord, you've not been given one compelling reason that would discourage you not to make an order for the release of the subject.
Jaji Luka Kimaru hata hivyo aliamuru kwamba ombi la upande wa mashtaka lilikuwa na uzito na ushawishi mkubwa, hivyo kuagiza kwamba mshukiwa aendelee kuzuiliwa na polisi kwa muda wa siku 14. Oyamo anatuhumiwa kwamba kati ya Septemba tarehe 3 na tarehe 4 kijijini Owande, eneo la Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay, akishirikiana na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani, walishirikiana kumuua Sharon Berlin Otieno. Na ingawa hakusomea mashtaka, Jaji Kimaru alimfahamisha kuhusu tuhuma zinazomwandama.
You shall be charged, or you may be charged with murder contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code of the laws of Kenya.
Haya yanajiri huku shinikizo za kudai haki kwa Sharon zikiendelea. Wanafunzi wa vyuo vikuu na viongozi wao wamekuwa hivi punde kujitosa kwenye mjadala huo.
We want to urge all Kenyans to be patient. This is a war that students will do it to completion.
Michael Juma Oyamo ataendelea kuwa kizuizini kwa muda wa siku 14 zijazo hadi Septemba tarehe 26 atakaporejeshwa mahakamani ili kuyajibu mashtaka ya mauaji dhidi yake. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.